Tusomee.
Read for us.
Kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu, bali miaka yao wasio haki itapunguzwa.
The fear of the Lord prolongeth days, but the years of the wicked shall be shortened.
Anasema kumcha Bwana waongeza siku za mtu, bali miaka yao wasio haki
He says, trusting in God or fearing God prolongeth the days, but the days of the wicked shall be shortened.
itapunguzwa. Utaona una maisha ya shida tu, maisha ya mateso tu.
You'll see you have a life of problems, of sufferings.
Una neno kutokuogopa Mungu.
You have a word not fearing God.
Kitu ulicho nacho ni kutokuogopa Mungu.
What you have is not fearing God.
Umuogopi Mungu, unafanya kila kitu Mungu alikataza wewe unafanya.
You're not fearing God. You're just doing contrary to what God said.
Kila kitu Mungu alikataza wewe unafanya.
Everything God refused, you do it.
Sasa hii miaka hii inapunguzwa.
So these years shall be shortened.
Miaka ya amani inapunguzwa.
The years of peace will be shortened.
Miaka ya furaha inapunguzwa.
The years of happiness will be shortened.
Miaka ya uzima inapunguzwa.
The years of wellness will be shortened.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumcha Bwana kuongeza siku za mtu, bali miaka yao wasio na haki hiyo itapunguzwa.
Fearing God will prolong your days, but the years of the wicked shall be shortened.
Hiyo itapunguzwa.
Shall be shortened.
Utaona maisha yako ni shida tu.
You'll see your life is full of problems.
Maisha yako ni shida tu.
Your life is full of problems.
Maisha yako ni shida tu.
Your life is full of troubles.
Kwa sababu una neno kutokuogopa Mungu.
Because you have the word not fearing God.
Huogopi Mungu.
You don't fear God.
Basi mimi ilikuwa ni mmoja wa kijana aliyekosa kuamini kwamba kijana anaweza kuokoka.
So I was one of them. One of the young men who did not believe that young men can be saved.
Hilo neno sikuliamini kabisa.
I didn't believe that word at all.
Nikakaa kwa makanisa matatu.
Then I stayed in 3 churches, believing my own word,
Nilikuwa naamini hilo langu hilo. Nikilithibitisha kwa ile ya Baptist ile. Niko humo na nimekuwa kijana mkubwa.
establishing that I'm there. I was a very,
Nimeingia tayari, nimeingia kwa uovu.
I had got into evil, and I didn't forsake even one day.
Na sikuacha hata siku moja. Lakini nilikuwa najilinda na hao waongofu wasije wakaniona, wasije wakanijua.
So I was going away from the believers, lest they see me, lest they know me.
Lakini Mungu simuogopi.
But God, I didn't fear him.
Nikaja nikaamua mwenyewe, wacha nikae mpaka nipate mhubiri ajuaye kufundisha, atakayenifundisha nijue namna ya kushinda dhambi, ndipo nimfuate yeye.
So I came and decided, let me just sit until I get a preacher who knows how to teach, who will teach me. I know how to overcome sin. That's when I'll follow him.
Kwa hivyo nikakaa miaka 7 kutoka 77 mpaka 83
So I stayed for 7 years, since 1977 until 83.
ndio nikapata wa Miracle.
That's when I got the miracle preachers.
Nikasikiza yale mafundisho, nikasema haya hawa ndio nilikuwa nawatafuta hawa.
I listened to their teaching and I said, okay, then these are the people I was looking for.
Wanafundisha kuogopa Mungu.
They are teaching how to fear God.
Kumbe ushindi dhambi kwa kujificha.
So you cannot overcome sin by hiding, because when you hide, you'll still sin.
Sasa ukijificha sasa unaenda kufanya hivyo hivyo. Sasa kwa nini unakataa kwenda mbinguni?
So why do I not want to go to heaven?
Kwa nini unakataa kule kwa Mungu?
Why don't you want to go to God?
Unapenda kwa shetani.
You want to stay with the devil.
Wewe unajua huko kwa shetani tabu iliyoko huko?
Do you know in the devil what the troubles are there?
Mimi nasema kama ungekuwa unaungua alafu unakuwa jivu
So I said, if you could burn and become ashes, and then the issues are over, it would have been better.
na maneno yanaisha, ngaa ingekuwa ni heri hiyo. Lakini unaungua milele na milele.
But you're just burning continually.
Wewe utakuwa na tabu ya kiasi gani hapo?
What troubles are you going to have?
Si ni kwa sababu mtu hajaliona hilo neno.
It's just because someone has not seen this.
Ni kama ni hadithi tu inanenwa.
It's just a by the way to them, even though that's how it is.
Japo kwa ndivyo ilivyo. Ingekuwa unaungua uwe jivu yaishe, ingekuwa heri kidogo.
If you could be burning until the ashes, then it's over, then it could have been better.
Lakini hiyo roho yako hiyo, kwa sababu haifi,
But that spirit, because it doesn't die,
unaokufa ni huu mwili.
what dies is the body.
Na hao hawaendi huko mbinguni, ni hapa duniani.
And it doesn't go to heaven, it just stays on earth.
Sasa ikangoje huko, hapo ilipo tayari na mateso.
And it will have to wait. Where it is, it has troubles.
Tena ngoje jehanamu ikifika.
And then it waits for the hell time.
Sasa ikiwa hapo motoni sasa, alafu iungue milele na milele,
Then now it goes to the hellfire. Then it burns continually.
haifi.
It doesn't die.
Ndio panaitwa kusaga meno.
That's when gnashing of teeth, the gnashing of teeth, gnashing of teeth.
Kusaga meno. Kusaga meno. Maana hata kulia kutakuwa hakuna maana.
Because there will be no crying anymore.
Kwa nini huogopi jambo kama hilo?
Why don't you fear such a thing?